Kitabu kile cha Efeso 2 mstari wa 8 na wa 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo imani haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Imani ni kipawa kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema haikutokana na nafsi zenu, lakini anasema ni kipawa cha Mungu. Sasa anasema kwa imani hiyo tumeokolewa katika hiyo. Kama tumeokolewa kwa imani, tumeokolewa kutoka wapi sasa? Dhambini. Ndio, ukisoma Wakolosai 1:13 anasema tumehamishwa kutoka ufalme wa giza tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Unajua kuna wakati mtu anaweza akahisi kwamba hivi mimi ni Mkristo, kwa sababu akiangalia Wakristo wengine wanavyofanya anajihisi kwamba yeye amepungua mahali. Lazima ujue tu hivi kwamba umehamishwa, au ya kwamba umepungua mahali. Hata darasani wanafunzi wanazidiana max. Kama tumeokolewa kwa imani, principle ni kwamba lazima tuishi kwa imani hiyo ambayo tumeokolewa nayo. Ukiji detach kwenye principle ya imani, huna maisha yanayoeleweka. Lazima yatokee matatizo. Sasa anasema nje ya imani hakuna maisha yenye maana na mwisho mzuri. Na nimeweka hivyo mwisho mzuri kwa nini? Kwa sababu kuna mabishano makali sana na makubwa yapo katikati ya wanadamu. Hata Daudi alibishana na Mungu wakati fulani, akamwambia Mungu, kwa nini unawaacha waovu wanaendelea kustawi? Na ndio maana nimeweka mwisho mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa na maisha mazuri, kuna mtu akawa na mafanikio mazuri, kuna mtu akawa sio Mkristo lakini akastawi, akawa anafurahi, akawa anachanua, akawa anapanda kila siku, anakuwa na kukua na kukua na kuendelea, lakini mwisho wake sio mzuri. Means unayotumia kwenye imani ndio ina justify the end. Kwa hiyo sio swala la kwamba nafanikiwaje, sio swala la kwamba nimekula chakula kutoka wapi, sio kwamba nataka nishibe sasa hivi, sio swala la kwamba nataka nipone sasa. Kwa sababu ukisema nataka nipone sasa, hata shetani anaweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio swala la kutafuta solution ya sasa hivi. Swala ni kwamba hii solution ambayo nataka kuitafuta na nataka kuifanyia kazi sasa ni solution ambayo ni sahihi kulingana na neno la Mungu. Manake njia yangu ninayotumia sasa itaamua mwisho wangu utakuwaje. Na ndio maana anasema iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu. Kusudi la Mungu ni kwamba watu wote wanaoitwa kwa jina lake waishi katika ulimwengu huu maisha yenye mafanikio kwa kumtegemea yeye peke yake. Hata kama umefanya kazi, umepata chakula, umepata fedha, umesoma, umepata kazi nzuri kwa sababu ya elimu, umepeleka vyeti, umefanya interview na kadhalika. Maadamu umeitwa kwa jina la Mungu, na kila mmoja aliyebatizwa ameitwa kwa jina la Mungu, na kila mmoja ambaye anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ameitwa kwa jina la Mungu, sio kwa jina lake tena. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka watu wafanikiwe. Mungu anataka mwanadamu aishi maisha mazuri ya mafanikio ya kustawi. Utaona tutakapokuwa tunatafakari maisha ni kitu gani. Kusudi la Mungu ndio hilo. Kusudi la Mungu sio kumleta mwanadamu katika ulimwengu ateseke. Kusudi la Mungu lilikuwa ni kumstawisha mwanadamu aweze kufanikiwa katika yote. Na ndio maana hata Paulo alitambua alipokuwa anamuombea Gayo katika waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza, akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa sio kusudi la Mungu sana tuendelee kuombea mafanikio. Kusudi lake ilikuwa ni Mwanadamu afanikiwe hata bila kuomba. Lakini kwa sababu ya dhambi ni lazima turudi tumuombe Mungu na kuthibitisha kwamba sisi ni wa kwake. Mungu akupe maisha yenye maisha ndani yake. Kuna maisha yenye uzima tele ndani yake tunayoyapata katika Yesu Kristo kila wakati na kila siku. Usije ukajisahau. Kule kwenye Kumbukumbu la Torati anasema mtakapoingia kwenye hiyo nchi msije mkasema tumeingia kwa nguvu zetu, lakini mumkumbuke Mungu aliyewapa nafasi ya kuingia katika hiyo nchi. Usije ukafika mahali ukasema hizi ni nguvu zangu. Kila wakati sema Mungu, ni kwa neema yako tu nimefika hapa nilipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaonaje maisha ya Kornelio na maisha yako? Umefika hata kile kiwango cha Kornelio alichokuwa anakifanya kabla hajabatizwa? Unaweza usiwe na sadaka nyingi, unaweza usiwe na mambo mengi ambayo yanaonekana, lakini angalau hata nusu ya Kornelio alichokuwa anakifanya. Wewe fikiria mtu ambaye hajabatizwa bado, lakini anaomba mpaka Mungu amejifunua. Unajua leo kuna Wakristo wanasema, Mungu naomba unitokee hata nikuone basi waziwazi. Hata malaika nimuone akipita hapa. Kornelio alifika hiyo level hata kabla hajabatizwa. Na ndio ujue kwamba hivyo vitu sio vya msingi kama Mungu akiwa upande wako. Kwa sababu Kornelio alifika hizo level akamuona Mungu, Mungu akasema na yeye hata kabla hajabatizwa. Maana yake ninachotaka kusema hapa, kuna maisha ambayo tunatakiwa kuyaishi ndani ya Kristo yenye uhakika, yenye uhakika wa mafanikio, yenye uhakika wa kwamba Yesu Kristo anatupenda kwa level za juu zaidi ya Kornelio. Tunahitaji neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mtakatifu, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali. Tusaidie, tupe neema, tutambue kwamba wewe Mungu unatupenda. Lakini kama vile ambavyo ulimsaidia Kornelio, maisha yake yalikuwa mazuri ya mafanikio, ya kupendwa na watu kwa sababu alikuwa anawasaidia, alikuwa anatoa sadaka, tena sio misaada, ni sadaka. Alikuwa anatoa kwa moyo na kuwasaidia na familia yake yote. Lakini Mungu, kwa neno lako ukaagiza kwamba Petro aende akambatize, kwa kuwa Mungu umependa namna ambavyo anajitoa na kuwasaidia watu. Wasaidie watu wako, tusaidie sisi Wakristo wa kanisa la leo, ili katika maisha uliotupa tunapoishi na kutafuta uhakika wa maisha yetu tujue kwamba yanapatikana kwako, kwa sababu umesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hatutaishi kwa vile tulivyo navyo na kuvitegemea peke yake, lakini Mungu, msaada uko kwako, kwa sababu msaada wetu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tunakuomba e Bwana utusaidie, wasaidie watu wako ambao wako hapa e Bwana, wanaopita katika changamoto mbalimbali, wanaopita katika maswali mbalimbali, wanajiuliza, wakati mwingine wanakuwa na mambo mawili ambayo wanataka kuchagua moja, wakati mwingine wanafika kwenye njia panda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kama vile ulivyompelekea msaada Kornelio, Mungu peleka msaada kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Kama vile ambavyo ulimpelekea msaada Kornelio, e Bwana, peleka msaada katika familia ile, peleka msaada kwa kijana yule wa kike na wa kiume, peleka msaada kila mahali, kule kazini, kila mahali, e Mungu, kila ambaye mwenye kiu ya neno lako na msaada wako, Mungu akaupate. Kama ni katikati ya familia, e Mungu, peleka msaada wako, maana wewe ni Mungu ambaye unatusaidia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaliamini neno lako e Bwana, nao tusaidie kutokuamini kwetu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.